Nahjul Balagha.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika maneno ya hikma na semi za Amiri al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alaihi katika kitabu cha Nahjul Balagha, tukiendelea na semi namba 4, Amiri al-Mu'minin anasema kwamba wakala alaihi salam, al-ajzu afatan was-sabru shajaa waz-zuhdu tharwa wal-wara'u junna wa ni'mal qarinu ridha. Amiri al-Mu'minin anasema kwamba al-ajzu afatun, kushindwa ni msiba. Mtu kushindwa na kufanya lile analotaka, kutokuwa na uwezo wa kufanya mtu wa jambo analotaka ni msiba, ni mauti. Wasabru shajaa, na kuwa na subira ni ushujaa. Subira ni pale mtu anapokerwa, anapokasirishwa, anapoudhiwa, akaweza kuzuia ghadhabu zake na kusubiri katika lile jambo aliloudhiwa. Amir Mu'minin anasema kwamba huu ni ushujaa, na ndio maana anasema kwamba as-sabru ra'sun min al-iman, yani subira ni kichwa katika imani. Kisha anasema Amir Mu'minin, wazuhdu tharwatun, kujinyima, kuipa nyongo dunia ni utajiri. Mtu anapokuwa na uwezo akaamua kuto kuiendekeza dunia, huo ni utajiri, kwa sababu tunasema kwamba alqanaatu kanzu la yufna, kukinai ni utajiri usiokishwa. Kwa hiyo kuipa nyongo dunia na kuacha kuiendekeza dunia ni utajiri. Walwara'u junna, kujiepusha na maasi ni kinga, ni kinga ya kujiweka mbali na adhabu ya Mungu. Wa ni'mal qarinu ridha, na rafiki nzuri, rafiki aliye bora ni mtu kuridhika na kutosheka na kile alichonacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نبينا محمد.